Mukudi.
Mukude.
Mzee Kipusa, umetuletea kitu gani jamani?
Mimi nadhani kuna siku nishakwambia kwamba kama hii kazi unashindwa, kuna kijana pale nikuletea. Huyo kijana sio mwingine ndo huyu hapa.
Sasa aliyekwambia mimi nimeshindwa kazi nani? Pako naamua kunitafutia mimi msaidizi.
Unajua Bi Mpelembe, tupo hapa kwenye kugombana, tupo hapa kwenye kujenga. Vipi kazi yangu inaendaje?
Kazi yako mimi naendelea kuifanya, na yule kijana tayari yupo katika maandalizi. Sasa mimi nikushangae wewe tu, wasiwasi wako nini mkuu wangu?
Unajua Bi Mpelembe, sasa hivi nakuta unakeleuka keusha mashariti. Sasa mimi natumai utaki kwenye kurudi hali yako. Sasa endelea kwa hivi hivi, utakaa hivyo mpaka kifo chako. Wewe kwa hivyo hivyo mzee wa kupindisha pindisha mambo.
Unachokiongea mimi sikuelewi kwa kweli. Isitoshe hii hali mzee Kipusa imenichosha kabisa mimi. Naomba unisaidie kunirudisha kwenye hali yangu ya kawaida, mimi pamoja na mwanangu.
Yaani kama utaendelea hii tabia yako, mimi natumai hiyo hali ndio itakuwa hali yako Bi Mpelembe. Utakaa hivyo mpaka mwisho wako. Mbwa Mpelembe, bibi kizee mwenye sura ya kijana, sauti ya mtu mzima. Amechanganyikiwa. Na vipi kuhusu nyinyi? Naona mnajichekesha chekesha tu.
Hapana mkuu.
Nyinyi naye kuna majukumu nataka niwape. Bi Mpelembe, target inayofuata ni ya mkweo.
Mzee Kipusa, mbona unapenda kurudisha mada nyuma? Hilo tumeshaliongelea, tumelimaliza. Nimekwambia kazi yako mimi nitaifanya.
Basi sawa. Sasa nyinyi nitawapa kazi ya kumfuatilia yule kijana. Mmenielewa?
Sawa mkuu, tutalifuatilia jambo.
Naona huyu Kidawa sasa hivi anazidi kuwa mweupe. Sasa niwape surprise moja. Kwa mtu ambaye atanifurahisha kwenye hii kazi, basi ataolewa na kijana wangu. Mbwa kijana wangu amechanganyikiwa. Hapo alipo na wiki upo zizini na upwelo. Basi mimi nisiongee sana. Ngoja mimi twende.
Sawa.
Kwa damani, kwa tamani.
Ukweni ni bala, ukweni kizaza, ukweni vitisho, ushirikina ndo bala. Ukweni, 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 ukweni.
Masumbuko mume wangu.
Abe.
Yaani kila siku wewe pombe, leo mpaka umejikojolea, nimechoka mume wangu.
Sasa inakuchosha yeye nini?
Nimechukia nini kijiji kizima hiki mimi watu wananicheka, mume wako anajikojolea, mume wako mlevi. Hivi mume wangu utastaarabika lini?
Sasa mkeo kukojoa ajabu au? Kwa mtu asokojoa
Wewe unaona sio kitu cha ajabu mkubwa mzima anajikojolea?
huko pesa msani, achana nao kwa sababu hao hawana msaada kwako aina yoyote. Unasikia vizuri? Au Kuna siku mtu mmoja ukamwelekeza ziki zako akakutatulia.
Sasa Masumbuko mume wangu, chagua hilo moja. Pombe na mimi bora nani? Bora pombe au mimi? Chagua moja tu.
Nisikize mke wangu, ukuwasikiza watu sana utufanya lako likamea. Wangu kwa stori fupi kidogo. Zamani, kipindi cha nyuma kidogo, kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa mlevi sana, yaani alikuwa analewa hadi analewa tena. Umenisikia vilivyo? Pamoja na kulewa kule, lakini alikuwa ana akili. Mambo alikuwa anayafanya hata aliosolewa hakuna aliosubutu kufanya. Alikuwa anafanya jambo dogo tu kwa mwonekano.
Sikuelewi mume wangu Masumbuko. Mbona kama unanizunguka, unaniambia mafumbo?
Hapana, sikupigie mafumbo wala sikulengi wewe. Subiri utanielewa, tuisikize story. Umeona? Yule mlevi alikuwa anafanya jambo dogo kwa mwonekano, lakini kubwa kwa utendaji. Mlevi alikuwa anasubutu kulima eka hizi 5. Umenisoma vilivyo? Katika eka 5 hizo yeye alikuwa anatumia eka hizi 2 tu. Eka 3 zote anagawa kwa wanakijiji wenzie. Yoyote mwenye shida, mwenye hali ngumu, anaenda pale achukue kitu kinachomkizi bila thamani ya pesa au kitu aina yoyote. Unanielewa vizuri? Pamoja na yote alikuwa anafanya yale, wanakijiji wakawa wanachukua mamlaka ya Muumba, wakawa wanamhukumu kwa sababu ya ulevi wake, eti yeye mtu wa motoni. Unanielewa? Wakawa wanamnyanyapaa, wanamtenga, hawashirikiani naye. Lakini wakati wa mavuno akisema tayari, watu wanapanga msururu. Ikaendaenda, Mungu akamshushia maradhi yule mlevi, akaugua sana. Aliumwa, kangu aliumwa hadi namsikitikia. Hakuna hata mtu mmoja aliosubutu kwenda kumjulia hali. Ikaendaenda, Mungu akamshushia umauti, akafariki. Taarifa zikasambaa kwenye kijiji. Pia umuitikio wa watu ukawa mdogo. Kuna baadhi ya watu wakawa wameenda, kuna wengine wanafanya mambo yao. Katika baadhi walioenda, hakuna hata mmoja aliotaka kusubutu kuingia ndani kwa yule mlevi, kwani kulikuwa kuna harufu natoka. Sio shehe, sio nani, hakuna aliotamani kuingia ndani. Wanisikia vizuri?
Nakusikia. Sasa hapo ikawaje? Baada ya halmashauri amekataa kuingia ndani na wanakijiji.
Ukweni, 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 ukweni.
Mama, mimi nimechoka. Yaani nimechoka na hii nyumba kabisa, nimechoka. Nilijua nitapata raha lakini raha huku hakuna.
Sasa mwanangu, hivi Janeti wewe, kwani leo umeamka na mimi?
Ni matatizo tu mimi mama, nimechoka. Ah, mimi bora niondoke tu mama. Kweli haki ya Mungu tena. Mimi bora niondoke.
Sasa wewe Janeti, tusijibizane vibaya wewe.
Ah ah. Mimi naondoka kabisa, sitaki. Siwezi kukaa kwenye nyumba ambayo sina amani. Ni kwetu lakini sina raha.
Sasa wewe Janeti usinipandishe hasira nikwambie.
Nateseka mimi. Silali kwa raha. Mama baki peke yako. Mimi ndo
Wewe hapa kwanza. Hivi wewe Janeti una akili timamu?
mimi mama sina amani kabisa.
Wewe usiniambie kwamba hauna amani. Hivyo usiponisikiliza mimi utamsikiliza nani?
Ah, mimi mama naondoka. Nyumba yenyewe sina raha, sina amani kwa sababu yako mama. Shemeji yangu mpaka sasa hivi kapotea. Yote hayo umeyafumbia macho tu. Naanzaje kukusikiliza mama?
Hivi Janeti una akili kweli? Yaani wewe leo hakunijibu hivyo mimi mamako? Yaani miezi 9 mwanangu nimekuweka tumboni, nimehangaika na wewe, lakini leo hii unanijibu jeuri. Hivi unajua mimi napitia machungu kiasi gani? Kilichokutoa wewe hapa kwenda kumfuata yule mzee Kipusa kwenda kumjibu jeuri kitu gani?
Wewe umeenda kumtukana yule mzee, unalingana naye, unampata kwa umri. Mimi yule mzee ninamheshimu. Hivi unajua alichonifanya?
Yeah.
Kaja kunipiga hapa mpaka sasa nasikilizia maumivu kwa sababu yako.
Alafu wewe na mzee Kipusa mna nia gani na mimi? Maana wewe hapo kila siku nalala ndani peke yangu, mamangu wewe haupo. Unaendaga kulala kwa mzee Kipusa?
Janeti, Janeti usinipande kichwani. Haya, ndani. Ndani nasema ndani. Sasa kama wewe ndio umenizaa, ondoka. Kama nimekuzaa mimi, ndani. Janeti ndani pita.
Kama boyfriend wako si useme, kama boyfriend wako.
Wewe pita ndani.
Ilichokuwa watu wakaa huku na huku, kwa sababu hana ndugu, hana ndugu wa kuzaliwa yani. Yeye alitengeza mazingira majirani na ndugu zake, lakini wakawa wanamnyanyapaa. Yule ni kiumbe wa Mungu bwana. Sasa na Mungu mwingine, Mungu akashusha taufiki yake, sijajua kama ni jini au malaika. Wakaenda pale kukaa, kuna manukato mazuri kabisa. Kila mtu aliokuwa pale akatamani aingie ndani aone harufu inatoka wapi. Ikafika muda wa kwenda malaloni sasa. Walioshiriki kunyanyua lile jeneza, mwili wakawa mwepesi, yani mtu anatamani ajifunge mgongoni. Ikaendaenda, watu wakawa wanataka kujua huyo mtu wa aina gani, sijui umenielewa. Turudi kwenye mada yetu
Subiri kwanza mume wangu. Yaani sijakuelewa, ungenimalizia ili nikuelewe vizuri.
vizuri. Namaanisha hivi, ukiwa unafanya jambo lako, we fanya we kama wewe, usimsikilize mtu wala usimwamini mtu, ila mtu mpe asilimia ya kuushauri. Ukifanya jambo jema unaonekana unajipendekeza, ukifanya mambo yako binafsi unaonekana wewe unaringa. Swali la kujiuliza, hao watu wanaokucheka wewe wana msaada gani kwako? Kuna hatari wahi kuletea debe la mahindi? Njaa yako, shibe yako, kuvaa kwako ni mimi. Kwa hiyo sio wewe. Sasa wahofia hao, usinihofie mimi, yanakuja akilini. Wewe una nafasi ya mimi kunishauri, sio kuwasikiliza watu au kufanya jambo kwa sababu ya watu.
Sawa, nimekuelewa. Ila mume wangu jitahidi basi hata kubadilika.
Tabadilika, lakini hapa kuna mambo mawili, kuna pombe, kuna wewe. Wewe mimi unaniondo, sawa? Nisema nikuachie kwa sababu ya pombe. Pombe silali nayo, japokuwa ipo kichwani. Nikisema nibaki na wewe, pombe kuiacha hivi itakuwa ngumu, lakini nimekuelewa mke wangu, sawa?
Sawa mume wangu.
Basi ngoja nikaogelea kwanza ndani,
Sawa.
usijali sana.
Mukudi.
Mkude.
Unakionaje kikao cha jana?
Kikao cha jana kama nilivyokiona, ila inaonekana mkuu jana hakuwa serious kama anavyokuaga.
Umeona eh?
Maana siku zote anakujaga serious, ila jana kaja anacheka cheka mpaka mwenyewe nilishangaa, ila tu ndo nilishindwa kumuuliza, au mkuu kuna jambo anatuficha?
Yaweza kuwa maana alivyokuja yani ni tofauti na siku nyingine.
Tuachane na hayo. Inakuwaje kuhusu wale watu tuliopewa kuwafuatilia?
Hilo ni jukumu zuri, ila wale watu ni wazuri, yani wanafaa sana kwenye himaya yetu.
Unaonaje tumshawishi mkuu wale vijana tuoe?
Ndio.
Ila mimi kama nimewatamani hivi.
Umeona eh?
Basi sawa. Ehe, katika wale vijana wawili, wewe unataka kumfuatilia yupi pale?
Ah, Mimi nitamfuatilia Humphrey.
Mimi nitamfuatilia Tuti. Tuhakikishe kazi iwe nzuri kama alivyosema mkuu. Si unamjua yule mkuu?
Ndio.
Haya.
Usijali. Naweza nikaondoka.
Sawa.
Ukweni ni bala, ukweni kizaza, ukweni vitisho, ushirikina ndo bala. Ukweni, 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 ukweni.
Kaka. Po tunastuana kaka.
Wewe mwenyewe umenistua ndugu yangu.
Sasa nimekustua vipi? Unajua maisha yetu wenyewe kaka, tunaishi kama ndege. Yaani kitendo cha kufika inatakiwa uniite kutokea kule kaka.
Wewe ndugu yangu, maisha hayo yatakuwa mpaka lini? Muda wote unakaa unawaza, unafikiria.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani sometime moja inafikia hatua mimi najiona mnyonge. Kwa sababu naona mimi nimeponza ndugu zangu, nimeponza marafiki zangu. Kwa sababu angalia kaka, wewe usiki. Abi kapotea, Abi hausiki. Yote kuja kunisindikiza mimi kwenye mambo yangu binafsi. Yaani hicho ndo kinachoniumiza kichwa na kinanifanya mimi napagawa. Nashindwa ni yani nashindwa, yani najiona nina dhambi unajua. Ah, cheki sasa mimi narudi nyumbani da leo. Naulizwa kuhusu Abi nasema nini kaka?
Ndugu yangu, hilo sio swala la kuwaza na wala sio swala la kufikiria. Sawa, majanga yakikukuta wewe, lakini kuta mimi sawa, ila tuangalie tunafanyaje au tunatokaje tokaje katika hiki kijiji.
Ukweni, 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 ukweni.
Sasa kama mara mbili zote tunajaribu kutoroka na tunakwama. Wewe unafikiri tutaweza kutoka kaka?
Poa ndugu yangu, huku kweni kwenu jao
Kuna kitu nimekumbuka kaka.
kitu.
Yaani iliwazo sikutarajia kabisa ni. Ujue nini? Kuna siku nilikutana na mlevi. Badala ya kukutana na mazinzong pale ya mama mkwe. Yule mlevi yani alionekana na msaada mkubwa sana, akanipeleka hadi kwake na nililala kwake. Na alinihakikishia kabisa ana uwezo wa kunisaidia. Lakini asubuhi yake mkewe akanifukuza, yani akanichukua akanirudisha hadi ukweni. Yani hapo ndo msaada ulipokosekana. Lakini laiti kama ningekaa, yule alikuwa na uwezo wa kutusaidia na kujua namna gani tutaweza kutoka kwenye hichi kijiji.
Kwa hiyo ndugu yangu, mlevi unavyohisi anaweza kutusaidia kweli?
Yaani ni mlevi kama unavyofikiria wewe, lakini kwa mantiki ya mazungumzo yake alichokuwa anakiongea alikuwa anamaanisha. Na mimi uzuri wake sijasahau njia za kwake napajua.
Sikia ndugu yangu, kama unaona kabisa anaweza kutusaidia na sisi tayari tushangaika sana kutoka katika hiki kijiji, basi mwanangu, tufanye mpango tuondoke.
Kweli kaka, tuondoke.
Ukweni ni bala, ukweni kizaza, ukweni vitisho, ushirikina ndo bala. Ukweni, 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 ukweni.